Disrespectful kwa mtu kama Ray kwa mfano, kama naye alikuwa anahusika kuweza kupewa donation ya milioni 2, sio hela ndogo, lakini kwa status yao, unajua tunataka
Go have mercy upon our life.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Wakati Baba Levo akiendelea kuonyesha namna ambavyo aliumizwa na Harmonize, akienda mpaka hospitali kuonekana kwamba anajaribu kucheki hali ya mifupa shingo yake. Mambo yalikuwa mengi mitandaoni, vyombo mbalimbali vilikuwa vikiposti na vikiongelea swala la Baba Levo, lakini moja ya chombo cha habari ambacho kiliweza kuposti habari hiyo na baadaye mtangazaji na mbunifu wa maudhui ya mtandaoni Sky, mtu mashuhuri kabisa huyu, alikwenda kucomment kwenye hicho chombo cha habari ambacho ni Bongo Habari Trending na kusema kwamba chips za kuchezea kamari za milioni 10 ndio zinafanya watu wakaribie kutoana roho. Kama ni kweli wasanii waliotajwa ndio wale ambao walipaswa kuwa wagawane hizo pesa ambazo zilitolewa na tajiri, ambazo kwa mujibu wa Baba Levo kwamba alikabidhiwa kwamba wagawane na wasanii wengine, ambapo aliwataja pale pia wakina Rayvanny pamoja na producer wakina Aba na vitu kama hivyo. Sasa yeye ameshangaa na kusema kwamba basi industry yetu ina safari ndefu sana. Kwa mujibu wake ameshangazwa kwamba kwa nini wasanii kama wakina Rayvanny pamoja na wakina Harmonize wang'ang'anie kugawana ama kuingia kwenye gawio la milioni 2 mbili kutoka kwenye hela ambayo tajiri ametoa, amesema kwamba wagawane. Sasa alipo comment na baadaye akawa ameifuta hiyo comment, lakini kwa bahati nzuri mitandao haichelewi, watu walikuwa wamesha screenshot na especially hao Bongo Habari Trending wali screenshot na baadaye kwenda kupost tena kwenye page yao. Katika hali ya kawaida tulijua pengine kwamba pengine Blaza Sky ama huyu mtangazaji pengine ameteleza kwa sababu namna ambavyo amezungumza kwenye comment yake, comment yake ilikuwa na upande, kwa sababu mtu pekee ambaye amesikilizwa mpaka sasa kutokea kwenye hilo sakata ni Baba Levo. Harmonize hajaongea popote na watu wengine ambao walitajwa kina Rayvanny hawajaongea kitu chochote. Hakuishia hapo. Baada ya hapo East Africa Radio kwenye kipindi cha Planet Bongo waliweza kumpigia pengine kupata ufafanuzi na kumuuliza yeye mtazamo wake juu ya swala kama hilo. Alirudia kuzungumza yale ambayo alikuwa ameyasema kwamba kama ni kweli alichokisema Baba Levo, anasikitishwa kwa sababu anadai kwamba shilingi milioni 2 kweli ni kubwa, lakini kwa status ya watu kama akina Harmonize, wasanii kama Harmonize, Rayvanny na mastaa wengine pengine status yao wao hawastahili kuchukua hiyo milioni 2, pengine walipaswa kuachia wakina Baba Levo. Sasa inasikitisha sana kwa sababu huyu anayezungumza ni mtu ambaye anaaminika kwenye industry ya media especially kwenye entertainment. Tunasema inasikitisha kwa sababu moja kwamba hakuna hela ndogo. Ni sawa pengine unaweza ukaisema kwamba milioni 2 ni hela ndogo na kuna hela ambayo wakina Iza Harmonize anastahili kupata ama ndio hela ambayo anastahili kupata, lakini hela kubwa hata alionayo Harmonize ilianza na hela ndogo. Lakini si hivyo, hiyo pesa jambo la pili ni kwamba hiyo pesa ilitolewa kama zawadi, kwa sababu hakuna zawadi ambayo inastahili ukubwa fulani ama udogo fulani ndio ikataliwe ama ndio ipokelewe. Zawadi ni zawadi. Kwa hiyo mtu anapokupatia zawadi unashukuru kwa sababu ile ni zawadi, kwa sababu unapozungumzia hela ndogo leo hii tunazungumzia kwamba Bakhresa yule pale asingekuwa anauza nazi za shilingi 500, asingekuwa anauza ice cream za shilingi 500, asingekuwa anauza chapati ya shilingi 200, ya shilingi 300, asingekuwa anauza mandazi ya shilingi 100. Ni hela ndogo, lakini ni hela yake, anaikusanya ile pesa na inakuwa kubwa. Hiyo ni speaking of hela ndogo kwamba kwa status yake. Okay, kwa status ya Bakhresa, Bakhresa anastahili kupata shilingi 500. Bakhresa anastahili kupata shilingi 100. Bakhresa anastahili kuchukua shilingi 200. Bakhresa anastahili kuchukua shilingi 500 ya maji.
Kwa hiyo hakuna hela ndogo, na hela ndogo ndio inazalisha hela kubwa, ukimaanisha kwamba hela ndogo. Hakuna cha kusema hela ndogo kwa kulinganisha na status fulani. Okay, tunakuja kwenye pointi hiyo nyingine ya kwamba mtu ametoa ile ni zawadi. Tumezungumzia hapo, hiyo ni zawadi. Na imezungumziwa hiyo zawadi imetolewa kwenye mazingira gani? Mazingira ya kasino, watu wanacheza kamari. Kwa nini uone kwamba ile hela yeye hapaswi kuchukua kama ana nia ya kuchezea kamari? Hata kama sio nia ya kuchezea kamari. Unajua ni watu wangapi wako kwenye mnyororo ama kwenye msururu ambao ni marafiki wa Harmonize, marafiki wa marafiki wa Harmonize, makazi ni wa Harmonize, wajomba wa Harmonize, marafiki wa mama yake Harmonize ambao wana shida na hiyo milioni 2. Kwa nini tuone tu kwamba hiyo milioni 2 anastahili Baba Levo, hastahili Rayvanny, hastahili Harmonize kwa sababu Harmonize jina kubwa, pengine hastahili kivipi? Kwa hiyo watangazaji hawajamhoji na watangazaji hawajamuuliza juu ya hicho kitu, na wao wamesupport juu ya mtazamo wake na namna anavyosema hivyo. Lakini kimsingi tunahitaji kuondokana na kitu kinaitwa bias, kuondokana na kuwa na mtazamo wa upande fulani. Ni vizuri tukawa na mtazamo ambao unazingatia fact ama unazingatia uhalisia. Kwa hiyo cha kwanza tuzingatie hakuna pesa ndogo, alafu pia tuzingatie kwamba kitu kinaitwa zawadi, zawadi hakuna ndogo wala kubwa, zawadi ni zawadi, mtu unapokea. Kwa hiyo basi mpaka hapo ni kwamba huo mgao awe ni Rayvanny, awe ni Harmonize, awe ni Abba, awe ni Baba Levo, wote walistahili kwa maelezo ya kwamba walipewa pesa na tajiri wagawane, wote walistahili, hakuna ambaye hakustahili. Lakini la pili ni kwamba maelezo aliyoyatoa Baba Levo kwamba sababu kubwa ni hiyo chips za milioni 10 kama alivyosema yeye, tuchukulie hicho ndo chanzo kulingana na yeye. Ni mpaka pale tutakaposikiliza upande mwingine ama na wale watu ambao walikuwepo pale watakapozungumza tena, ili tuweze kujua kwamba chanzo ni hicho hicho ama kulikuwepo na kitu kingine ambacho kilipelekea huo ugomvi ama kupigwa kwa Baba Levo. Wewe una mtazamo gani? Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.